Wanawake wote wa mkoa wa Mbeya bila kujali itikadi za kisiasa, dini wala makabila. Ndugu mtendaji mkuu, napenda kusema kwamba nami nimefurahishwa na wale mabilionea wachanga, mabinti wale wanafunzi, ninawapongeza wao, lakini ninawapongeza zaidi waliowasababisha wawe vile. Hongera sana meneja Simon, lakini dada Janet pamoja na hiyo timu yenu ambayo mnawatamia. Mtendaji mkuu yeye amependa lile la Kiingereza, lakini tuko hapa mataraka mbalimbali ambayo wakati fulani ukisema incubating wengine hataelewa vizuri, ukisema kumwatamia wote tunafahamu kuku wanavyoatamia vifaranga, na mwisho wa siku vifaranga navyo vinakuwa kuku. Kwa hiyo kwa kazi nzuri inayofanywa na meneja Simon na timu yake dada Janet pale, kwa kweli tumeona matunda. Nilitamani kufahamu umri wa Glory anayemiliki milioni 22. Miaka 24. Okay. Unaweza ukaangalia binti wa miaka 24 anamiliki milioni 22. Wakati sisi humu ndani kuna wadada wa miaka 30 hadi 40 akiwa na milioni 2 kwenye account, hapa mjini hapatoshi. Akishiriki tu kwenye kicheni pati anataka ukumbi ujue kwenye akaunti kuna milioni 2. Akiingia hapa atataka mjue ana milioni 2. Lakini tumemuona mtoto wa miaka 24 ameweza kutulia na milioni 22 na anaperform masomo yake vizuri. Hongera sana Glory na wenzio, hongereni sana walezi kwa kuweza kuwawezesha kukuza na kukomaza kile kilicho ndani mwao. Zangu wanawake wenzangu, hapa chini ya jua swala la mafanikio ni la kwako binafsi. Wahenga walisema kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa lako, kosa lako ni kufa maskini. Kwa sababu ile familia, yule mzazi aliyekuzaa, yeye alifanya kwa sehemu yake akamaliza. Ulipoletwa hapa duniani, umeletwa uweze kuchangamana na kujifunza, ukawe mtu wa kung'amua mambo, mtu wa kujiongeza, pasipo kujali ulipata fursa ya kujiendeleza kielimu ya darasani. Wakati fulani unaweza ukakosa elimu ya darasani, lakini elimu dunia ikakufanikisha ukawa mtu katika jamii unayoishi, ukamiliki vitu vya thamani, ukamiliki fedha nyingi. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya, mtendaji mkuu, tunakushukuru sana kwa kutufanya mkoa wa pili kuendesha kongamano muhimu kama hili. Kutuibulia fursa ni jambo kubwa sana. Wanawake wengi huwa wanatamani kujikuza kiuchumi, lakini tatizo kubwa ni mtaji. Na kwa hawa ambao wamebahatika kushiriki kongamano hili, ninawaona kabisa namna ambavyo waliamka asubuhi ya leo wanakwenda kulala wakiwa tofauti. Na yote ni jitihada zako wewe mtendaji mkuu, pamoja na ujumbe mzima ambao unakusupport uweze kutimiza majukumu yako kama mtendaji mkuu. Niamini kwamba wakina mama, yale tuliyoyasikia tunakwenda kuyaishi. Wale tunaosema tunakwenda kuyaishi, tunyoshe mikono. Amina. Tumetumia hapa kutwa nzima. Ninawasihi sana Yale yote tuliyofundishwa hapa tukahakikishe tunaishi nayo kwa vitendo. Tukaanze leo. Kama kuna mtu amekuja hapa hana biashara kabisa, naamini sasa anapo pa kuanzia. Kama anayo biashara ndogo, ninaamini sasa ameshapata mwanga namna ya kuikuza. Na kwa wale ambao Mungu amewajalia tayari wamepiga hatua, basi na nyie ninaamini mnakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeshinda hapa, tumeweza kuongeza network kwa sababu biashara pia inatutaka tuwe na huo mtandao wa mahusiano na kufahamiana. Kwa hiyo kwa kushinda hapa, huenda umekaa mezani na mtu wakati umefika asubuhi hukumfahamu, usikubali kuondoka bila kumfahamu. Tunafanya biashara tofauti tofauti, tukawe chachu ya kukuzana. Haya tuliyofundishana hapa kutwa nzima, basi ni vyema katika mahusiano yetu huko kwenye jamii tukaendelee kukumbushana. Ndugu mtendaji mkuu, kwa mkoa wa Mbeya wanawake ni wachanganyikaji sana. Hakuna mwanamke ambaye yuko hapa Mbeya yupo tu hana shughuli ya kufanya. Ataenda kujumua hata mboga za shilingi 2000 akauze apate 3000. Uongo jamani? Ataenda kujumua ndoo ya mchele anakwenda kuuza kwa vibakuli. Sisi huku Mbeya tunasema ndonya. Kibakuli bakuli amenunua ile ndoo labda 30,000, anapambana apate 35. Kwa hiyo hii elimu uliotuletea ninaiona inakwenda kuwa chachu zaidi kwa sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya. Hivi wanawake tulio wengi tunapambana kuona kwamba hatubaki kuwa wategemezi kwenye ndoa zetu, si ndio jamani? Sisi tuna mchango kama sio 50-50, wakati fulani zaidi, kwa sababu na Mungu ndivyo alivyotuumba. Tuna uwezo wa kufanya mambo zaidi ya mawili at a time, tofauti na nyinyi wenzetu. Kwa hiyo wakina mama, mimi ninawatia moyo, yeyote popote alipo, anachokifanya chochote kikamate na angalia namna gani ya kukikuza. Kuwa mbunifu, kiongezee thamani kitu chako, lengo tu jitofautishe ili uweze kupambana katika soko, kwa sababu wote tutauza chapati, wote tutauza andazi, lakini tutakuja kupambania soko katika kujitofautisha. Atakayekanda andazi na iliki na aliyekanda andazi bila iliki, mteja kesho anajua wapi pa kwenda. Atakayefanya kukanda sijui labda cha andazi ameweka nazi, mwingine hakuweka, kesho mteja atajua pa kwenda, si ndio? Atakayeweka maziwa hali kadhalika, atakayekandia yai hali kadhalika. Kwa nini? Ubora utakwenda kutofautiana. Tujitahidi sana kila leo kuhakikisha tunaongeza thamani ya bidhaa zetu.
Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, injinia na naibu waziri wa maji na mbunge wa viti maalum wa mkoa huu wa Mbeya. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kuwa mgeni rasmi wakati wa ufungaji wa semina hii. I wish ungekuwa umefika asubuhi ukasikiliza. Yani it was fire after fire. Yani ni mambo mazuri baada ya mazuri, hotuba nzuri baada ya hotuba nzuri, lakini hakuna kilichoharibika. Tutakufuata tu hata huko Dodoma siku tukiwa na shughuli nyingine. Nakushukuru kwa kweli kwa kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii yetu ya leo, na nakushukuru kwa kuisapoti benki yetu ya biashara kwa miaka mingi sana, na leo nikupongeze sana kwa kuamua kuvaa t-shirt ya benki ya biashara Tanzania. Jamani, tumpigie makofi. Amekuwa mteja wetu wa miaka mingi sana, na sasa ni mheshimiwa waziri, lakini bado ni mteja unayetuthamini. Kwa kweli tunakushukuru sana, na Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuwa mbunge wa viti maalum, na ikibidi unapata jimbo, na ukitoka unaibu waziri uwe waziri, na Inawezekana uje uwe rais vile vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii historia ya wanawake na Benki ya Biashara ya Tanzania ilianza miaka mingi sana. Siku zote tumeamini katika kusapoti ya kina mama, na mwaka 2013 kwa kushirikiana na Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi tulianzisha huduma ya akaunti za vikundi visivyo maalum, na lengo ilikuwa ni kuwaondoa wakina mama ambao wana vikundi, wana sevu, wana hela kutoka kuweka hela zao kwenye vibubu na kuweka kwenye mfumo ulio rasmi. Kwa kweli mpaka sasa tuna vikundi zaidi ya 27,000, vikundi vya vilivyo maalum, lakini vile vile visivyo maalum. Lakini vile vile kwa kushirikiana na Vodacom tumejiunga na kuanzisha huduma ya mkoba ambapo wateja wanaweza kusevu kwa kutumia simu zao za mikononi. Tuna magrupu ambayo yamesevu zaidi ya 28,000 kwa kipindi cha miaka miwili na wateja zaidi ya 250,000, na 85% ya wanaosevu katika makundi haya ni wakina mama. Hongereni sana akina mama kwa kweli kwa kutusapoti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2018 serikali iliamua kuunganisha Benki ya Wanawake Tanzania ambayo ilikuwa imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuwasapoti akina mama, kuwapa huduma za kibenki za kuweka akiba na kukopa, na serikali iliamua kuiunganisha benki hiyo na benki ya zamani ilikuwa inaitwa benki ya TPB. Na baada ya kuanzishwa, baada ya muunganiko huo, benki yetu mwaka 2019 ilifungua window maalum ya kuhudumia akina mama, na tulianzisha huduma ambayo inaitwa Tabasamu, na Mheshimiwa Rais wa sasa wakati akiwa na makamu wa rais alikuja akawa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa huduma hiyo, na kwa miaka yote tumeendelea kuwahudumia wakina mama kuweka akiba, lakini vile vile kupata huduma za mikopo. Kwa sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake ambao wamekopa kwetu wadogo wadogo wamekopa zaidi ya bilioni 27, lakini wote kwa pamoja wamekopa zaidi ya bilioni 127, na ni wateja wazuri, wanakopa na wanarudisha, wanakopa na wanarejesha. Hongereni sana akina mama kwa kweli kwa kutusapoti. Lakini baada ya kukamilisha kuanzishwa kwa Benki ya Biashara, tuliona kuna umuhimu wa kuwa na hizi kongamano za kina mama ili kuweza kuibua fursa mbalimbali za biashara, kuweza kuwapa taarifa juu ya opportunities ambazo zinatolewa na benki yetu, lakini more importantly kuweza kuwasikia akina mama wenyewe ambao ni proper good motivational speakers, not from the books, lakini kutoka